Nimwombe Mheshimiwa Rais kwa kuliepusha taifa hili kuingia kwenye machafuko na kuruhusu demokrasia itamalaki, alikemee jambo la watu wa upinzani kuenguliwa. Alikemee mwenyewe. Tukisema waziri ameshashindwa, hajakemea. Rais akubali kwamba watu wote ni wa kwake, wa upinzani wa kwake, CCM wako. Ukishakuwa rais wewe ni mkuu wa watu wote. Akilikemea jambo hili linaweza kupunguza nguvu ya dhuluma kwa taifa, kama alivyoahidi alivyoingia madarakani, kufanya uchaguzi wa haki na uhuru. Jambo hili halimjengi rais kwa picha nzuri kwa wananchi, au linamjenga? Linamjenga? Linambomoa. Lakini cha pili ambacho ni kibaya zaidi ni kwamba linambomoa pia, halimjengi pia kwa mataifa ya nje. Haiwezekani kwamba eti chama chake tawala kiko salama chote, hawajakosea, ila wengine wamekosea wote. Haiwezi kuwa sawa. Kwa kilikema hili mimi naamini kabisa linaweza kupunguzwa nguvu ya wanaojiamulia hawa, na kiburi cha Mchengerwa kinaweza kuishia hapo. Maana yawezekana Mchengerwa alipoteuliwa akaambiwa kuna kivumbi mwakani na ana kifua kipana, akiamini sasa amepewa mamlaka ya kufanya chochote kile. Pengine rais hajahusika, hajamtuma. Yeye tusema na kifua kipana na nini, akaamini kwamba ametumwa. Na rais akinyamaza, nyinyi mnaelewaje? Nyinyi mnaelewaje? Nyinyi mnaelewaje? Maana yake amemtuma afanye haya ambayo haisaidii chochote kile. Utamu wa kutawala watu, watawala watu ambao umewatendea haki kwa Mungu na haki na kwa watu wenyewe. Mnaishi maisha mazuri sana.